Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Tueleza leo zama alizozaliwa Bwana Mtume Muhammad na mahali alipozaliwa na sehemu alipokufa mzazi wake au babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake Bwana Mtume Muhammad alipokuwa na miaka 18 alimuoa Amina binti Wahab. Na Amina wakati huo ndiye mwanamke ambaye kwamba afdalu nisa'i Quraishin nasaban wa akramuhum khuluqa, mtukufu wa nasaba na mwenye tabia ambayo kwamba mzuri, Amina huyo. Babake Mtume alipomuingilia mama Amina na kumbeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tendo lile la kumuingilia Amina katika ndoa yao, alisafiri Abdullah baada ya kuoa na kumuingilia Amina na kwamba Amina amebeba mimba. Abdullah alisafiri akiwa na miaka 18 kwenda kufanya biashara sehemu za Sham. Alipotoka Sham yuarudi baada ya miezi miwili toka alipomuoa Amina. Baada ya miezi miwili toka alipomuoa Amina akapatwa na mauti sehemu ambayo kwamba inaitwa Yathrib. Na Mtume yuko ndani ya tumbo la mamake kwa miezi miwili. Akazikwa kwa akhwali wake Bani Adi Najjar, Bani Adi ibn Najjar. Alipozikwa ikawa miezi yote hii ni mama Amina amebeba mimba, nina maana ni miezi 7, kwa kuwa Abdullah alikufa Amina akiwa na miezi miwili ya mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipofikia wakati wa kuzawa, akazaliwa Bwana Mtume Muhammad tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa ndovu, wale ndovu kuja kuvunja nini? Al-Kaaba. Unawafikiana mwaka 571 toka azaliwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Ndio mwaka ambao Habash, Malikul Habasha alivamia Makka kutaka kuivunja nini? Al-Kaaba, ambapo Mwenyezi Mungu atueleza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad ilikuwa katika nyumba ya ammi yake Abi Talib, shibi ya Bani Hashim. Baada ya kuzaliwa babu yake akamuita Muhammada. Ukisoma ile kasida salla alayka Allahu ya Adnan ya Mustafa ya Safwatal Rahman mpaka mwisho. Baada ya kuzaliwa akamchukua akaenda naye kwenye Al-Kaaba, akawa anaimba nyimbo kasida hini mpaka akafika sehemu ambayo kwamba kasumita fil Qurani, akaitwa Muhammad, kuafikiana na Taurati ambapo kwamba alipokuja kubashiriwa na Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ili neno la Abdul Muttalib kumtolea Bwana Mtume Muhammad limeafikiana kwenye Taurati ambalo Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam alipokuwa amekuja akitolea bishara. Na ilikuja bishara nyingi kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na miujiza mingi kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliyempokea Bwana Mtume Muhammad wakati anapozaliwa ni mamake Abdurrahman ibn Auf. Mamake Abdurrahman ibn Auf ndiye aliyekuwa mpokezi, mama Shifa ndiye kuwa ni mpokezi. Akampokea, akamweka kwenye mapambajo yake. Baada ya kumweka kwenye mapambajo yake, wakaja sasa wakati wa kulelewa Bwana Mtume Muhammad, akamlelea Ummu Ayman, Ummu Ayman Barakatul Habashia amat Abi Abdillahi, akamlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamchukua akawa ni mwenye kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tarikhi fupi ya uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake, na mengi yalitokea, mengi sana yalitokea, na walillahi alhamdu tunao Barzanji yameelezwa Said Al-Jaafar Al-Barzanji ameeleza kwa urefu yaliyotokea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miujiza moja katika miujiza Ibn Taymiyyah alieleza kule kuhifadhiwa Al-Kaaba kutovunjwa. Kwanza ni nyumba ya Mungu, Mungu anahifadhi nyumba yake. Pili asema ni miujiza kule kuhifadhiwa kwa Al-Kaaba kutovunjwa na Abraha kwa kuwa amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda ukaangalia makali ya Ibn Taymiyyah anavyoeleza kuhusu haya yaliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad kuzaliwa kwake. Kwa hivyo Abdullahi alimuoa Mama Amina akiwa na miaka 18, na alikufa Abdullahi baada ya Mama Amina kuwa na mimba ya Bwana Mtume Muhammad miezi miwili, na akazikwa Yathrib kwa Bani Akhwalihi. Kisha Amina akamzaa Bwana Mtume Muhammad katika nyumba ya ammi yake Abi Talib fi shibi Bani Hashim, na aliyempokea ni Ummu Shifa, Ummu Abdurrahman ibn Auf. Hii ndio kumbukumbu kwa ufupi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itufaidishe na iwe kwenye ubongo wetu tunapoulizwa ilitokea vipi kuolewa kwa Mama Amina na alizaliwa vipi Bwana Mtume Muhammad, basi kumbukumbu yake ndio hiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.